JTM. Mimi naitwa Beatrice Wambui kutoka Nakuru, former mtu ambaye alikuwa analimia watu, mtu wa measurement. Saa hii mimi naitwa Madam Beatrice, CEO wa kampuni.
Wow.
Hey.
Umesikia hiyo introduction kweli?
Yes.
Umesikia kweli?
Yes.
Haijalishi ulikuwa unafanya nini.
Hey.
Haijalishi umetoka wapi.
Amen.
Ulikuwa unalimia watu ama unafulia watu.
Yes.
Siku inakuja na siku ni sasa.
Amen. Yes.
Wakati unakuja, utaitwa Madam CEO, utaitwa Mr.
Yes. Yes.
CEO, utaitwa Mr.
Amen.
Chairman.
Amen.
Jina yako itabadilishwa, personality yako inabadilishwa.
Amen.
Wale walikuwa wanakudharau, wanakuchekelea, siku inafika, kunakuwa na turnaround, turnaround, turnaround.
Amen. Yes. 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 Hey, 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 hey.
JTM,
More fire.
unaamini kweli ni wewe?
Yes.
Sema ni mimi.
Ni mimi.
Ni mimi.
Ni mimi.
Jina yangu inabadilishwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Madam CEO makofi mazuri.
Amen.
Kutoka kwa mtu wa futi, sasa ako na kampuni.
Amen.
Ehe.
Nilijua JTM 2015 nilipata shida kubwa sana, sababu maadui walikuwa wanapigana na hii madhabahu, kwa sababu walijua ni madhabahu ya suluhisho. Ilifika mahali nilikuwa nauza viazi, nauza kuku, nauza, ninakuja hapa. Baada ya kukuja hapa JTM kila wakati, imagine nimesafiri kutoka 2015, nimekuja. Hata watoto wangu wengine wananisema sasa hiyo kanisa yako unaendaga, mbona hata tunakaa kwa nyumba za kurenti, mbona asijui nini? Nawaambiaga mtakuja kuona ni wapi ninaendaga. Baadaye kuna watoto wamekuwa wakinisumbua, mmoja amenisumbua. Sasa nikakuja nikakuta papa pale, nikawa na sadaka ya covenant. Nilisema hii ni sadaka ya covenant. Nikasema hii sadaka ni ya ufufuo. Ninataka chochote ambayo shetani alizika yangu, kama ni watoto, kama ni mali, kama ni kila kitu kifufuke. Na nikaambia papa, mimi nataka ile msumari ya Waruhia unipige pap, nimalizane na adui, nimechoka na hawa adui.
Covenant sacrifice je?
More fire.
Aha.
Sasa mimi nimekuwa nikitoa fungu la kumi. Unajua wakati tulitoka kijijini tumekuwa tukirenti nyumba. Sasa nikakuja si nilianza biashara, nimekuwa nikirenti, tumerenti zote. Na ukumbuke mimi ni mama na hii miaka nikirenti. Kwanza mimi nakaaga kanyumba ka bed sita. Na niliambia Mungu, siwezi nikaenda kuchukua vitu niweke hapa mpaka siku yenye Mungu utafanya nini, utanibariki. Mungu amepanua biashara yangu, ameipanua. Saa hii imekuwa biashara kubwa. Nilikuwa naleta mizigo na troli tudogo, saa hii naleta na trailers. Mizigo inatoka Tanzania, inatoka Uganda, inatoka Rwanda.
Wow. Nione wa mama wa Yesu wa JTM. Nione wa mama wa furaha. Hata wewe siku ya leo utaleta mizigo kutoka China, kutoka Dubai, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda na Maturela. Jameni, shangilia huyu Yesu. Hakika ni Yesu tu, sio mwanadamu yeyote.
Amen. Yes.
Ni Yesu tu.
Amen.
Kutoka kwa mtu wa kulimia watu futi.
Mm.
Leo wanaita hata sina trailers. Uliza mwenzako kama anajua trailers. Transit goods.
Mm.
Ambazo zinakuja na meli.
Mm-hmm.
Ni nani kama sio Yesu wa JTM? Ni nani kama sio Mungu wa JTM? Hata wewe siku ya leo usidharau mwanzo wako mdogo.
Yes.
Usijali na vichekezo zao na kejeli zao. Ninasema ipo siku tu, ipo siku. Na siku ndio hii na ni sasa. Kuna mtu baraka zake zinarejea kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu anapokea turnaround kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
JTM.
Anatoanga tithe. Umesikia anatoanga tithe? Wewe uko na biashara, unatoleanga biashara yako tithe, unaitoleanga fungu la 10. Tilia maanani kile ambacho kimeandikwa.
Mm.
Amen.
Yes. Amen.
Na Mungu atafungua milango na baraka, na atakumwagia baraka zaidi na zaidi mpaka ukose mahali pa kuweka.
Yes. Amen. Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Aha.
Wana JTM, mimi natoaga tithe kila siku. Nilisema lazima nisalimie hii madhabahu kila siku daily, hata kama ni saa 8 ya usiku ninatoa, hata kama ni saa ngapi ninatoa. Sasa nikaendelea kutoa tithe, kutolea kazi yangu tithe. Nikaambia Mungu kuna ile kiwango nilisema lazima nitoe. Nikawa natoa kila siku kila siku kila siku. Nikaambia Mungu kupitia hii tithe mimi nimechoka na kurent, mama walika yangu, mimi nataka plot. Nikatoka hapo nikaenda kwingine kunaitwa huko Mutaita, plot ya 400,000. Nikasema hapana, mimi siwezi kuwa ile tithe natoa ati mimi ninunue plot ya 400, hiyo sio kwangu. Nikaenda huko Wanyama, nikakaa huko, nikasema kununua hapa ni kama kutoka kijiji yetu kwenda kijiji kingine, hapa mimi siwezi, na hii sio kiwango yangu. Nikasema Mungu, nitakutolea tithe kiwango hivi, na kupitia hiyo tithe sitaki kumaliza miezi 5 kama hujanipatia plot. Wapendwa, huyu Mungu wa JTM anatenda maajabu. Sikizeni, Mungu ameniwezesha kununua sio plot, prime plot ambaye ni ya municipality, ambaye worth yake ni 11.3 million, na mtaonyeshwa.
Hey. Amen.
Hey.
Jameni, unakaa chini na hata we hauna nukta ya ploti. Wewe si uko na wivu?
Hey. Hey.
Prime plot 11.5 million.
Yes. Yes.
Na huyo ni mama wa JTA, mtoto wa Apostle Peter Manyuru, mtoto wa madhabahu wa JTA.
Yes. Yes. Yes.
Sembuse wewe je? Si ushangilie basi kama hauna wivu. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Kupitia ushuhuda hii, hata wewe unapokea baraka ya maploti kwa jina la Yesu. Unanunua maeka ya mashamba kwa jina la Yesu Kristo. Hata wewe kupitia hii ushuhuda, utakapokuwa mwaminifu kwa kumtolea Mungu fungu la 10, zaka zako kamili bila kusitasita, kwa kipimo kikubwa, Mungu pia mbinguni ataachiliwa milango ya baraka, itamiminika juu ya maisha yako kwa kusindiliwa, kwa kusutwasutwa na kumwagika zaidi ya matarajio yako.
Yes. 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 Amen. Amen. Yes. Yes.
Jameni, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. JTM,
More fire.
paying of tithe.
More fire.
Hey, lipa tithe zako, zaka zako. Toa bila kusitasita. Usifanye tu dedication, useme tu nimetoa dedication natoa na hakuna kitu. Je, umefungua maono? Umetia wakfu? Je, umetoa sadaka zako za fungu la 10 kwa biashara yako? Unasikia vile anasema? Anatoa akiongezea, akiongezea, akiongezea. Si anatoa, unajua pia kuna mtu anasema anatoa tithe lakini si 10. Anatoa 5 leo, anatoa 8. Kisha anatoa 2%, sio 10%. Lakini yeye alijaribu Mungu. Akasema sitatoa tu 10, nitatoa 20 hata 50%. Maana anataka zaidi na zaidi. Na kwa hakika Mungu alimpanulia mipaka. Ile alikuwa amemfungulia kidogo ya 400, akasema hii sio kiwango yangu. Wacha niongeze, niongeze. Na akapata ya 11.5 million. Jamani, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Aha.
Sasa hiyo plot mumeona ni hiyo nyumba nimenunua naye. Kwa hivyo hiyo nyumba sitakaa, nitajenga nyumba mzuri ya kifahari, sababu hiyo sio nyumba ya kiwango yangu.
Mnasikia hiyo? Hey, anaitwa nani?
Yeah.
Madam CEO. Nikisikia hapo nasema yule mama wa Nakuru, utaona. Utaona kama anakaa kama Nakuru.
Mm.
Yeye ni Madam nani?
CEO.
The one and only Madam CEO wa wapi?
Nakuru.
JTM. Wewe na hiyo Nakuru yako. Takushona hiyo mdomo. Tumesema yeye ni Madam CEO wa wapi? The one and only Madam CEO wa JTM.
JTM. Amen.
Ni yeye.
Hey.
Na kama unataka kumbadilisha na kuchukua nafasi yake, jaribu Mungu wake akutendee zaidi, alafu sasa uchukue hiyo uchukue hiyo position.
Position.
But for now, she's the one and only Madam CEO wa JTM.
Yes.
Mmesikia nyumba sio kiwango yake?
Hey.
Haya, tunangojea ushuhuda ya kiwango wa na hii madhabahu hii. Mungu wa hii madhabahu hii anaenda kujenga mansion kubwa hapo zaidi kwa jina la Yesu.
Yes. Hey.
Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Sasa naomba niwapea ushauri. Na ushauri wangu, hata mkishida hapa mkiomba baraka mfanye nini na amtoi fungu la 10, amtoi vision, amtoi gift, amfungui dreams, amfungui nyota, hakuna siku mtabarikiwa. Wakati Mungu anakuja kugawa, atawauliza baraka zinatokaga bure? Hazitoki bure. Kwa hivyo lazima mfanye nini? Mutoe. Hiyo ndio the only solution ya kubarikiwa.
Leo mmepatiwa 10 nil. Mnakubali ama mnakataa? Mtatoa ama mtatoa? Ambia mwenzako, mimi leo naanza kutoa. Mkono mtupu ufanywi nini?
Haulambwi.
Haufanyi nini?
Haulambwi.
Biblia inasema sadaka za mtu zinamfungulia nini? Na zinampeleka wapi?
Milango. Mbali.
Zinamketisha na wakuu.
Amen.
Kwa hivyo ukitaka ukuwe na wakuu, ukuwe Madam CEO, ukuwe Mrs. Matrela, makampuni, manyumba mazuri, basi sadaka yako ikufungulie milango yako. Pigia Yesu makofi mazuri kwa hiyo ushauri. Aha.
Amen. Our testify Sister Beatrice Wamboi from Nakuru, and our sister today has come to share with us powerful, extraordinary testimonies which she got after coming to the altar of Jesus Teaching Ministry. To say she came to this altar when she was just a casual laborer, earning very little. She could not take much at home. Because of this, her life was full of poverty. Setting a food on the table was a problem. Living a good life was a problem because she had no money. But our sister says, because of coming to this altar, each and every time she would hear a man of God calling out that if you have a business or you desire to have a business or to have a better job, keep on giving your true tithe in whatever small money that you get. Our sister says she honored that word. She kept on coming here, and whatever money she would get, she would make sure she has given her whole tithe each and every day. And just by giving the tithe to this altar, our sister says today the Lord restored her, not just with a bigger business, not just with a big business, but with an international business. The one who was just a casual laborer, today she is an international importer. Look at that. Take a view what you're looking. They are her goods which are being transported from another nation to our country for her to resell, to do business, to be great to the glory of God. Today, our sister says she's an importer after coming to the altar of Jesus Teaching Ministry, following Apostles' teachings and giving her whole tithe. Today, she's here to celebrate that she does not only own a business, she's also a CEO to a very big, prosperous and great company, to the glory of God in Jesus' name. Celebrate Jesus for that testimony. Our sister Beatrice continues to say that when she came here, she owned nothing. She didn't have a piece of land, no property. Remember, she didn't have a business. She was just a casual laborer. But she says again, after coming here, listening to apostles' teachings, every day she would open her vision, dedicate her vision, and kept on giving her tithe Every day. And she says she desired to own a plot of land, but she didn't have money. What she did not know is that our God is a protocol breaker. Our sister came here, opened the vision, gave her tithe, and just like that, she got miraculous money. Remember, she had gotten a business because of opening vision, because of giving the true tithe. And this time round, from the business, the Lord expanded her so greatly that she got so much money. She was able to buy a piece of land. Not just a piece of land. She says she has a prime plot, meaning that it is a piece of land desired by everybody, very lucrative to the glory of God. She has come with evidence of the agreement to show that she bought a piece of land worth 11.3 million. Remember, she didn't have money, she didn't have a business, but today she is Madam CEO. She has a piece of land. Everything she desires, she has received from this altar. She has also come with the certificate of lease between her to show that today she is the legal owner, Beatrice Wambui, to the glory of God. In Jesus' name, celebrate Jesus for that testimony in Jesus' name. And our sister says, the Lord did not only give her a piece of land, she gave her the piece of land which had a building in it. But she says, because she is great, from the altar of Jesus Teaching Ministry, she's now preparing herself to build a proper house, because money is not a problem. Finances to her are no longer a problem today. She's advising you, when you come to this altar, believe in God. The same Jesus who has lifted her, blessed her, made her great, a CEO, is ready to do more for you today in Jesus' name. So be a generous giver and the Lord will bless you and lift you in Jesus' name.